Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, nazo taarifa mbalimbali za kuweza kukufahamisha. Papy Kabamba Tshishimbi, nahodha wa klabu ya soka ya Yanga, ndiyo taarifa sasa hivi na yeye zina mzungumzia sana yeye baada ya kile ambacho kinatajwa kwamba umebaki muda mchache sana mchezaji huyo atenda kuwa huru kama Yanga wasipoweza kumwongezea mkataba. Lakini kauli ambayo amenukuliwa nayo mmoja wa viongozi ndani ya klabu ya soka ya Yanga anasema kwamba kuna wachezaji wengi sana duniani, hatuwezi kubembelezana na mchezaji mmoja. Ofa yake ya siku 14 inaisha wiki ijayo Jumatano. Kama asiposaini basi tutaenda kwa mtu mwingine, wapo wengi tu. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga, amzungumzia Simon Patrick ambaye alinukuliwa na kuweza kuzungumza wazi kuhusiana na Papy Kabamba Tshishimbi, lakini pia na mambo mengine ambayo ameyazungumza ama kile ambacho amekizungumza nitaendelea kuweza kukinukuu kupitia hapa kwenye taarifa hii kumuhusu Papy Kabamba Tshishimbi, lakini pia ni kipi ambacho kinaendelea kati yake pamoja na mabosi wa Yanga. Big up sana kama tayari ulishakwisha kuweza kusubscribe, lakini nikukumbushe kama bado hujafanya hivyo basi uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti nyingine zote mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Unaweza kutufollow kwenye Twitter na Instagram Voice Kitaa TV. Pia unaweza kunifollow mimi binafsi kwenye ukurasa wangu pia binafsi wa Instagram pamoja na Twitter, andika Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Tuko pamoja basi sawa. Sasa taarifa ambazo zipo ama kile ambacho kwa sasa hivi kinaendelea ndani ya klabu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na mkataba wa Papy Kabamba Tshishimbi, nahodha wa klabu hiyo ambaye anatajwa mkataba wake unakwenda kumalizika mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 8, yani mwezi ujao. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ambavyo zinaonyesha, nahodha huyo wa Yanga amekataa ama amekuwa kwenye mvutano wakati yake pamoja na mabosi wa Yanga na kushindwa kuweza kusaini mkataba mwingine mpya wa kuendelea kuweza kuitumikia klabu hiyo. Awali mapema kabisa kuna kipindi hapo wakati wa Morrison alivyokuwa akisaini mkataba pia alisikika Engineer Hersi Said pia akiweka wazi kwamba nahodha Papy Kabamba Tshishimbi ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo walisema kwamba tayari wameshakwisha kuweza kumalizana. Sasa sijui imekuwaje tena ama mambo yamekwendaje ama kile ambacho kilikuwepo mwanzo na hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Kupitia kwenye kile ambacho amenukuliwa nacho wakili Simon Patrick kuhusu mkataba wa Papy Kabamba Tshishimbi ambao unamalizika siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2020, ambako tarehe 12 ya mwezi wa 8 itakuwa ni siku ya Jumatano ya mwezi huo mpya ambao unaenda kuanza, ndiyo siku ambayo Papy Kabamba Tshishimbi mkataba wake utakuwa unamalizika. Alinukuliwa na kusema hivi: sio kwamba hatuna mpango wa kumwongezea mkataba, tunao, lakini sasa hivi tunachokifanya ni kutotaka wale wachezaji wa kubembelezwa bembelezwa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, nimemwekea ofa yake mezani na nimempa siku 14 asaini mkataba, abaki au asisaini mkataba aondoke Yanga Sports Club. Nimempa siku 14 asaini mkataba, abaki au asisaini mkataba aondoke Yanga Sports Club. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Simon Patrick. Akaendelea kusema kwamba kuna wachezaji wengi sana duniani, hatuwezi kubembelezana na mchezaji mmoja. Ofa yake ya siku 14 inaisha wiki ijayo, siku ya Jumatano. Kama asiposaini basi tutaenda kwa mtu mwingine, Wapo wengi tu. Ndivyo ambavyo aliweza kunukuliwa Simon Patrick, wakili huyu ambaye ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga. Lakini aliulizwa pia kuhusiana na kocha baada ya kuondoka, kuhusu kocha mpya baada ya Luc Eymael kuweza kutimuliwa kazi, tayari hayuko nchini. Simon Patrick akaweka wazi na kusema kwamba hadi jana nimepokea maombi 62 ya makocha, lakini hatutakuwa na mhemuko, tutakuwa makini kuweza kutafuta kocha ambaye ataisaidia Yanga kwa ukubwa. Timu yetu ikumbukwe, tunaenda kwenye mabadiliko mwezi ujao. Tunakamilisha steji ya kwanza na kuipeleka kwa wanayanga ili waridhike. Mwisho wa kumnukuu Simon Patrick, kaimu katibu mkuu wa Yanga. Kwa hiyo Papy Kabamba Tshishimbi alipewa siku 14 kwa mujibu wa Simon Patrick, na hizo siku 14 zinaisha Jumatano ya wiki ijayo, ambako ndio ofa yake itaishia hapo. Kwa hiyo yeye ataangalia kama atakuwa tayari kuweza kusaini huo mkataba na kuendelea kuweza kubakia ndani ya Yanga, basi atasaini, lakini kama atakuwa hayuko tayari kuweza kusaini mkataba mpya wa kuweza kuitumikia klabu hiyo, basi aondoke Yanga, kwa sababu Yanga hawana muda wa kubembelezana na mtu ama kumbembeleza mchezaji mmoja, wakati kuna wachezaji wengi duniani ambao wanaweza kuweza kuwasajili na kuweza kuitumikia Yanga. Ndivyo ilivyo kuhusiana na ishu ya Papy Kabamba Tshishimbi. Sasa Tshishimbi ambacho anakitaka ama kile ambacho kinazungumzwa ni kwamba alikubali kuongeza mkataba wa mwaka mmoja pale Yanga ama kuendelea kuweza kubakia ndani ya Yanga, lakini yeye anavyohitaji ama kile ambacho anakitaka ni makubaliano ya mshahara pamoja na ada ya usajili ambayo yeye anataka ada ya usajili milioni 70 za Kitanzania pamoja na mshahara wa dola 5,000 kwa mwezi, ambazo kwa mwezi nikikonveti hapa dola 5,000 kwa dola moja, lakini kwamba ni kama shilingi milioni 11 za Kitanzania. Dola 5,000 ni sawa na shilingi milioni 11 za Kitanzania. Huo ndio mshahara ambao anauhitaji Papy Kabamba Tshishimbi. Lakini Yanga walimwekea pesa katika akaunti yake. Ghafla Papy Kabamba Tshishimbi anatajwa kugoma kusaini mkataba, pia akitaka apewe gari aina ya Subaru Impreza yenye thamani ya milioni 13, ambako Yanga wakamwona kama ameongeza mambo hivi ama mambo yanaonekana kuweza kuongezeka zaidi, na inasemekana pia engineer alikuwa tayari kuweza kumchangia Papy Kabamba Tshishimbi milioni 6 kutoka mfukoni kwake ili afanikishe ndoto ya kuweza kununua gari hiyo aina ya Subaru, lakini bado nahodha huyo amekuwa na kona kona nyingi na kuonyesha kwamba ni kama hayuko tayari kuweza kusaini mkataba huo mpya. Kwa sasa Yanga kama ambavyo nimekupa taarifa ni kwamba alipewa siku 14 za yeye kuweza kuiangalia hiyo ofa, vinginevyo basi aache asisaini mkataba huo na atafute sehemu nyingine. Na pia kwa mujibu wa taarifa zilizopo kwa sasa, Yanga wamemwambia saini mkataba ama arejeshe fedha hizo. Hapa ndipo issue itakapofikia sasa, arudishe pesa zao au asaini mkataba mpya wa kuendelea kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Yanga. Hayo ndiyo ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, ama lile movie la Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na Yanga, kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda ama kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Na wamemwambia kwamba kama atakuwa tayari kuweza kusaini mkataba basi asaini mkataba, lakini kama hayuko tayari kuweza kusaini mkataba basi aondoke, na kuna wachezaji wengi sana ambao wanaweza kuweza kuwasaini, hivyo hawawezi kuwa na aina ya mchezaji ambaye tena ni wa kubembelezana. Wamechoka na wachezaji wa aina hiyo. Wacha tusubiri movie litaishaje, lakini hizo taarifa ama updates ambazo zimeweza kuweza kunifikia. Big up sana kwa Matias Masele, lakini pia big up sana kwako Kasidi Pandu. Nafikiri taarifa ni mpya hizi, kwa hiyo sasa sijui ona kwa mawapi, lakini pia big up sana kwa Steve Kayumba, anasema fanyeni mazuri msije kusababisha hapo mbele timu ishuke kwa wingi wa mashabiki, maana watoto wanaozaliwa kwa sasa ndio mashabiki wa baadaye, kwa sababu watoto huwa wanaangalia timu inayofanya vizuri, wanachagua timu, msituangushe. Lakini big up sana kwa mtu mzima Yasini Michael anasema kwamba tunahitaji kombe na ushindani mkubwa. Lakini pia big up sana kwa Salum Jafari, lakini pia big up sana kwa Lobiki Joseph, na big up nyingi sana kwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, amzungumzia Petro Mwa Longo na wengine wengi zaidi ambao wameendelea kuweza kuiacha maoni yao, na nafasi pia wewe kuweza kufanya hivyo, na mimi nitakupa big up, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo.
Wape salamu.